You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapa mkongwe Boosie Badazz ameonyesha kutokufurahishwa na vitendo ambavyo rapa Kanye West amekuwa akivifanya hivi karibuni mwishoni mwa mwaka 2022, hasa kuonesha kuwachukia watu weusi na kukaa upande wa wazungu. Hii ni latest interview ambayo Boosie amefanyiwa na Matt Hofer kwenye session itwayo My Expert Opinion, ambapo kwenye mambo kadhaa ambayo amezungumzia Boosie ni kuchukizwa na vitendo vya rapa Kanye West, lakini pia kumshutumu kwa kuonesha kuwa hana mapenzi kabisa na watu weusi, lakini chuki za wazi dhidi yao, na sio hivyo tu kuonekana kuwapenda na kuwanyenyekea watu weupe, akimaanisha wazungu. Boosie kwenye hii interview anasema kuwa Kanye West ametumia platform yake, nguvu yake kwenye jamii kuwadogoisha watu weusi, na hii ni kutokana na mambo ambayo amekwisha kuyafanya dhidi yao, hasa kwa kipindi cha nyuma kudai ya kuwa masuala ya utumwa ni kama watu weusi walijitakia wao wenyewe, White Lives Matter na comments ambazo alizifanya baada ya watu kumwattack kwa kusema kwamba ni kwa nini anawapa platform kubwa sana wazungu, na yeye mwenyewe pia kuattack watu weusi kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana hilo, pia kumtetea Derek Chauvin ambaye alihusika kwenye mauaji ya kumkandamiza mpaka kufariki kwa George Floyd, na kusema kuwa mzungu huyo hakuhusika na kuwa kuna namna ambavyo George Floyd alifariki, lakini Derek Chauvin sio mmoja mtu huyo. Haya ni mambo ambayo watu weusi walichukizwa na Boosie Badazz yupo hapa. Boosie kwenye hii interview ameweka wazi kuwa light kama rapper Kanye West angekuwa amezaliwa enzi zile eneo litwalo Antebellum South, huenda angekuwa pia ni miongoni mwa watumwa na kamwe asingekuwa na guts za kupambana kujiondosha katika himaya hiyo. Boosie anasikia akisema kuwa nahisi mimi mwenyewe kwa kile ambacho nakiona kutokea kwake ni kuwazungumzia watu weusi vibaya, na naona kabisa hana mapenzi wala heshima kwa watu weusi. Sifurahishwi kabisa na jinsi ambavyo Kanye amekuwa akiwa treat watu weusi, akimaanisha Wamarekani wenye asili ya Kiafrika, na ninaamini ana mapenzi makubwa na watu weupe kuliko asili ya ngozi yake, akimaanisha Waafrika. So baada ya interview hii kutembea sana pakubwa kutokana na mtazamo wake, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kumuunga Boosie ambaye tangu mwaka jana alionekana kumpinga rapa huyo kutokana na antisemitic words ambazo alikuwa akizifanya, lakini pia kwa watu weusi kuonekana kuwa ni kama hakumwadhibu kama wazungu ambavyo walichukua maamuzi ya kumtenga, kumtoa kwenye partnership na kadhalika, na kumtaka kuomba msamaha, lakini hajaishia hapo. Sasa amekuja na hili kwa kuweka wazi kuwa rapa huyo hana mapenzi yote na watu weusi, lakini anawatumikia na kuwanyenyekea zaidi wazungu. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.